Katika mkutano wa kuchangisha fedha katika shule ya sekondari ya St Paul's Kipkotor huko Cherangani, mbunge wa eneo hilo Joshua Kutuny alijikuta akipiga siasa za chama cha ODM ambacho kwa sasa amekiasi na kujiunga na URP, akisema mwenyekiti wa ODM Henry Kosgei anafaa kwenye nafasi ya kuwa mgombea mwenza wa Waziri Mkuu Raila Odinga kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Henry na ujuzi wake, sioni kwa sababu gani yeye asikue hata si mgombezi mwenza, running mate. Huyu anataka akuwe presidential candidate wa ODM. Ukweli ama namna gani? Na kwa sababu yeye ni mpole, akasema niwachie mwingine, nipewe hii namba 2. Na mimi nataka kukueleza Henry kwamba sisi tunakutakia kila laheri katika kinyang'anyiro chako ya kutaka kuwa mgombezi mwenza wa Raila Odinga.
I want to be the running mate ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na watu wameniombea na mimi nimeambia hawa, nataka baraka yenu. Mimi ni wenu. Mimi nikiwa mmoja wenu, sina maneno mengi.
Kwingineko huko Sirisia, waziri wa biashara Moses Wetangula aliendeleza kampeni zake za kuwania urais akisema anao ujasiri wa kuibuka mshindi.
Urais na nitakuweko mpaka mwisho.
Naye waziri wa haki na katiba Eugene Wamalwa hii leo amezindua chama cha New Ford Kenya kwa kukipa sura mpya ya alama ya chui badala ya kikombe. Ni uzinduzi uliofanywa katika ofisi mpya iliyoko Lavington hapa Nairobi na kuhudhuriwa na wabunge kadhaa akiwemo naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta. Uhuru alisema mbali na kwamba yeye pia anasimama kama rais kwenye uchaguzi mkuu ujao, anaheshimu sera za Eugene Wamalwa na kuahidi kumuunga mkono.
Tumeamua ya kwamba tutafanya kazi pamoja, tutatembea pamoja, tutauza sera zetu pamoja, na mwishowe sisi wenyewe tutakaa na tutatafuta mbinu na njia ambaye tutaweza kutoa mtu mmoja.
Eugene Wamalwa amepewa bendera na chama chake, na sisi tutaingia kule bila uoga, bila mapendeleo, na ya kwamba tuko tayari na kuonana wengine wale ambao pia wanataka nafasi hiyo.
Wabunge waliohudhuria hafla hiyo waliitumia fursa hiyo kuhubiri amani, wakisema ukabila na vyama vingi visitumiwe kama chanzo cha kuwagawa Wakenya.
Kama kweli sisi fikira zetu ni moja, tuangalie hizo fikira tuziweke kwa chama kimoja kikubwa, ili kila mmoja wetu asiwe na chama chake cha kabila lake.
Kinyang'anyiro cha urais kinazidi kuchacha na kushika kasi katika vyama mbalimbali vya kisiasa. Na hii leo waziri Eugene Wamalwa alipokuwa anazindua chama chake cha New Ford Kenya ameonyesha dhahiri kwamba yeye si kibaraka cha mtu katika uongozi wa kisiasa, na hivyo basi anasema yeye yuko katika debe. Wapiga kura ndio wataamua. Frank Otieno, KTN Leo, katika makao makuu ya chama cha New Ford Kenya, Lavington, Nairobi.